Ndio.
Tunayafuatilia kwa ukaribu sana tena sana, tuone hali itakuwaje.
Mm.
Lakini Mbaruk, unajua naangalia kwenye mitandao tangu juzi, habari kubwa tangu siku ya Manchester Derby, habari kubwa ni ilikuwa mwanzo Marcus Rashford na Garnacho.
Mm. Naam. Ndio. Naam.
Garnacho maskini akanyamaa, amerejeshwa kikosini, hakuweka.
Akatulia hata posti ya kuweka. Naam.
Sasa kikosi kimesafiri, kimekwenda Tottenham London kucheza leo siku dhidi ya Spurs na ameacha nusu fainali.
Naam. Ndio. Carabao hiyo. Naam. Ndio.
Maana tumeona jana Arsenal wameingia nusu fainali, wameipiga Palace 3-2.
Ndio.
Tulikuwa hapa matangazo yale na Rocho na
Wameteseka sana kipindi cha kwanza.
umeona, na tutakuwa tena hapa hapa matangazo ya leo, Arocho na Laki na mimi.
Naam. Naam.
Sasa Newcastle pia wamefuzu, wamepiga Brentford 3-1 na Liverpool pia wakafuzu, wakaipiga Southampton 2-1.
Mm. Naam. Mm.
Hizo ni timu tatu.
Ndio.
Sasa leo tunasubiri timu ya nne ndio draw ifanywe baada ya hapo, na hawa
Naam. Mm. Kwa hiyo waliopita ni Arsenali, Liverpool na Newcastle.
Newcastle, Liverpool. Sasa leo ni au Man U au Spurs, na draw itafanywa baada ya hapo, tujue nani watacheza nusu fainali.
Mshindi wa Spurs au United. Naam.
Kumbuka Liverpool ndiye bingwa mtetezi.
Mm. Ndio.
Sasa gumzo kubwa ni Rashford.
Bwana.
Coach kila anakokwenda anaulizwa Rashford. Unajua Rashford alikuja akawa ni kama mfalme pale Old Trafford.
Eh.
Haswa sio tu ufungaji wa mabao, ni ile ana mradi wa kuwasaidia wasiobahatika katika jamii nyingi sana.
Ndio. Ndio. Na ndiye mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi.
Na wakati huo akiwasaidia wasiobahatika katika jamii, akirejelea makuzi yake, malezi yake, maana kalelewa na mzazi mmoja, mama, na juhudi alizozifanya na hizo kampeni zote mpaka Malkia akampa tuzo na Rashford akawa kama mfalme.
Naam. Mm. Ndio. Naam. Mm. Ndio. Yes. Bwana e.
Wamekuja wakufunzi mbalimbali Old Trafford, Rashford anacheza atakavyo, akipoteza ile mipira hatoshughulika kurudi nyuma kuifuata.
Mm. Bwana e. Mm.
Ruben Amorim kuna kitu alikiona wakati aliwaacha nje kwenye dabi, alizungumzia mambo mengi, akasema anaangalia nidhamu ya mchezaji, anavaa vipi, anazungumza vipi, anakula vipi na wenzake.
Mm. Naam. Mm. Ana interact vipi na wachezaji wenzake? Naam.
Alimdondosha.
Ndio.
Yaliwahi kumfika Erik ten Hag kwamba amemdondosha Ronaldo, na ulikuwa mwanzo wa Ronaldo kuondoka.
Naam. Bwana e. Ndio.
Kocha akajitokeza akasema, huyu kijana tunamtegemea, tutamnyosha, we still need him.
Mm. Ndio. Mm.
Kijana kwenda anropoka, asema mimi sasa naanza kuwazia kwengine nini na nini, ikamkasirisha tena kocha, amemwacha nje ya kikosi.
Fanya interview. Eh. Mm. Ndio.
Sasa vilabu vimeanza kujitokeza vinammezea mate Rashford, vilabu mbalimbali kule Saudia ambapo wapo wachezaji wengi tu wametokea EPL na Atletico Madrid.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ala.
Na unakumbuka dirisha lililomalizika PSG ilikuwa hivi kumchukua.
Mm. Yes. Naam.
Kwa hiyo Rashford anazungumzwa sana sana, na hata leo kabla ile mechi utaona gumzo litakuwa ni nani.
Mm. Ndio.